Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Bwana, mambo vipi? Wananiita Mo Town Sanya, unaitazama Wasafi TV, Africa's watching, au vipi bwana? Na kukumbusha Wasafi Beti ndo mchongo ambao sasa hivi uko town. Tuna beti kwa kutumia Wasafi Beti kwa sababu wana tunahitaji mapene na mapene tunayapata kutumia Wasafi Beti. Sasa wewe kaa kizembe, usijiunge na Wasafi Beti afu endelee kulia njaa, wakati Wasafi Beti ipo kwa ajili yetu sisi. Mkeka kila beti unabonyeza tu www.wasafibeti kisha unatengeneza mkeka wako afu maisha yanaenda vizuri. Na kukumbusha kwamba Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori ndio ambao amenivalisha, lakini miguu mikali kutoka kwa Abdi Shoes, OG Shoes unazipata kutoka kwa Abdi Shoes kutoka Msimbazi Kariakoo. Na kwambiaje? Mimi mwenyewe nembo wa mtaa always nachukua viatu vikali OG kutoka kwa Abdi Shoes. Never lose. Tulia hapo hapo kwenye TV yako, kama ni mzazi waite na watoto wako ukae nayo kwa pamoja, kwa sababu leo tunaenda kuenjoy na kujifunza kupitia Hivi Ni Kweli. Mo Town Sanya, nembo ya mtaa, never lose. Let's go, let's do this. Yeah. Mwache
Maneno tu ya kupita haya bwana.
Mwache bwana, mwache. Oh, ondokeni.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Eh bwana, kwema hapa? Karanga hizi hapa bwana. Tule bwana.
Tafune mwanangu.
Tafuna mwanangu. Tafuna bwana karanga hizi. Mambo yanaenda lakini.
Kama kawaida.
Sasa naikaje ili na mimi nikae vizuri? Tuiweke kwa wapi hapa?
Hapo.
Hapo swadakta kabisa. Mambo yanaenda.
Mambo kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mishi hapa zinaendaje mwanangu?
Bwana, ndugu yangu, maisha magumu sana. Hali imebana.
Tu bwana, maisha magumu.
Hali imebana. Mpaka sasa hivi mimi sielewi hapa.
Hiki hapo kabisa unashona.
Sasa hapa nashona ndo kwanza nimepata jero hapa.
Jero. Ukibongezea kwa fresh. Ah, sasa hapo mimi nitaongeza lakini sio sana.
Ongeza shilingi ngapi tunamuongeza hapo?
Wewe unataka mimi nimuongeze shilingi ngapi? Sio hiyo alosema.
Muongeza 2000 hiyo. Maisha
Kwa siku wewe, kwa siku unashona vingapi?
Hapa mimi kwa siku saa nyingine naweza nikapata hata saa nyingine 2000, 3000, 4000.
Wewe swali gani?
Unamwona jamaa huyu hapa analetea viatu?
Ase mzee wangu samahani kidogo. Na mchongo hapa unaweza kunisafishia kidogo faster faster.
Mambo hayo. Umhudumie, mhudumie mteja bwana.
Dakika 5 na haraka usitoe kamba.
Yaani usikonde, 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 usikonde.
Yaani wewe hapa cha kufanya ni nje tu chapu nini?
Na usiwe bwana. Tupige dawa au?
Usipige dawa. Wewe safisha tu chap chapu.
Pembeni hauna aje yani sijaelewa.
Anazungusha tu pembeni chap chapu, usitoe kamba. Ukitoa kamba muda wangu hautoshi.
Ah, yani
Yaani unataka nizungushe uzi au unataka nikisafishe?
Usizungushe uzi. Nisafishie mzigo wa nani huu. Sasa natembea na mzigo mweupe vumbi la sasa hivi si unajua.
Usikonde, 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 usikonde.
Kizungu tu, si unajua?
basi wewe piga mishe, mimi naendelea kuzungumza na mwanangu.
Haina noma.
Ongea naye kidogo kwanza.
Na karanga tuli tunasubiri kwanza.
Sasa mzee dakika chache, si ndio?
Nakula Dakika chache tu hizi.
Nafika dukani nageuka.
Poa, usikonde, usikonde.
Shingapi kwanza?
Boko tu bwana.
Buku. Nitalipa nikija.
Haya poa.
Hivi kuna siku wewe umerudi nyumbani huna hela yoyote? Inakuwaje sasa?
Kosa kabisa yani. Sio nakuaje? Sasa wewe sasa kama hujaleta kiatu mimi nitapata wapi hela? Jua kali, maisha yenyewe magumu sana yani mwanangu.
Au siku hizi watu wanashona viatu wenyewe nini kina nini?
Maisha tu yamekuwa magumu. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi mwenyewe, anapenda kimoja mpe mwenzie afanye kazi apate riziki. Kama mimi hapo na watoto kama 8 hivi.
Ambao kila siku wakiondoka shule lazima uwape shilingi ngapi mpaka tukiachana na ada.
Watoto 8, watoto. Hao watano hao wanasoma sekondari boarding yote hao. Hao watatu ndio nao nyumbani hao, kila siku mtoto mmoja lazima azunguke 600. Mtoto huyu unaona bwana 600 jumlisha watoto watatu shilingi ngapi? 1800. Bado mezani hela kula sijaacha kwa mama yao. Bado mimi mwenyewe hapo. Alafu nikitoka barabarani narudi na 3000, 4000, 5000. Hebu niambie kutoka kwenye maisha. Hebu niambie kuna bajeti kwa maisha.
Oi mzee, vipi tayari? Bado? Utamalizia?
Penyewe hata kula kunanishinda. Sawa, bajeti ya watoto wangu inanishinda ndani ya nyumba, sawa swala la kula napata 5000. Je, mambo mengine nitafanya saa ngapi?
Mzee wangu kwa upande wako maisha vipi baba?
Ah, mimi sielewi bwana, msubiri mzee, nimemnani muda mrefu hapa naona kimya tu.
Vijana siku hizi mabisho bwana, kufuta viatu kama hivyo kashindwa yeye mwenyewe kukuletea wewe.
Muda. Yaani
Hakuna muda.
Kagawa riziki. Hapo kagawa riziki.
Kagawa riziki yani.
Mimi hapo
Yaani hapa
Ah,
sipingi kwamba
nimekukubali.
riziki wapi baba?
kagawa
uliniambia buku eh?
Watoto wamekuwa mabisho bwana
riziki mzee hapo muda wote alikaa hapa hajapata
Sasa hapo
babu.
hela.
usionikwambia mimi toka asubuhi hapa mimi sijaingiza hela.
Ndio 500 ile kapata kiatu kimoja.
Ehe, kiatu kimoja 500.
Huyo bwana ndio akaja akampa kazi sasa hivi bwana afutie kiatu ndio anapata hela hapo.
Ehe.
Bwana eh. So ubisho.
Unaona sani
Ubisho bwana babu.
Maisha kugawana riziki bwana.
Ah, so bisho, maisha kugawana riziki bwana.
Tayari mzee wangu naona hapo fresh au sio?
kugawana riziki.
Bwana ngoja kuchukulie change.
Vipi change?
Au nyewe mnayo change?
Chenje. Chenje hapa shilingi ngapi? Kimi.
Kama unaenda kutafuta change sio au vipi?
Kachenje wewe.
Utamdai buku hapo. Basi hapo sawa. Bwana fresh ndugu yetu. Sisi bwana tunatokea Wasafi Media bwana.
Na
Tukaona leo tuje kupiga story kidogo na ndugu zetu hawa bwana.
maana mnasema mnatoka kwa Wasafi Media na kwa ndugu yetu bwana Diamond. Ah, bwana msalimie sana mwanetu sana.
Kweli eh?
Na mwanetu sana.
Anatisha au mieyusho?
Ah, anatisha yule. Yule amwezi yule.
Kweli?
Mwanetu yule kaza naiweza.
Babu kweli unamjua?
Yule fundi.
Nani mimi huyo? Sasa wakati tumekaa nayo hapo nyuma hapo.
Wapi bwana babu
Mwanetu sana yule.
Ah, mimi nakutania.
wewe?
Atuuzia skrimu kamuulize hapo hapo kwenye chimbo la mchanga unajua.
Mpaka juu golani kule ilikuwa nimeenda alienda kuuza maji kule.
Nyumbani kwako ulikuwa hapo pale kule bandari baadaye.
Sasa una
Eh.
Haya.
Wewe babu kweli?
sasa mimi rafiki yangu.
Wewe kampa yako umeona kuna uzia ice cream kwenye machimbo ya kokoto kule anakupa hai.
Kama kawaida mzee wangu eh?
Ah, wewe mwambie sasa, kwambia sasa.
Uhakika eh?
Kumbe ni hapa hapa babu.
Tumalizane.
Haya, muulize sababu huyo.
Babu.
Tumalizane mzigo.
Wewe mwelekeze kuhusu
Umesema buku eh?
Hii si umenipa jera rafiki yangu. Umenipa 5,000.
Nimekupa jelo? Si nimekuja na viatu, nimesafisha, nimekwambia usafishe, naenda dukani narudi, safisha tu nje usitoe kamba. Nimekuja kuchukua viatu sasa hivi. Shida iko wapi?
Wewe si umekuja sasa hivi brother.
Wewe umekuja umenipa 5,000 hapa.
Mimi nimekuja hapa sasa hivi bro.
Si umempa jamaa hapa mimi nikamwambia sina change
Bro, kuna mtu kwa mnaongea, sio hapo mna mic hapo mnaongea, it's okay. Mambo yenu. Nikakuwekea kiatu kimoja ukaweka hapa, kiatu kingine ukaweka hapa.
Bwana shika bwana lako bwana. Wewe unataka kuniayusha wewe bwana.
Na kuyosha vipi mzee wangu?
Kumbe tu kimoja.
Kiatu changu mimi kiko wapi? Nimekwambiaje siwezi kutembea na raba nyeupe saizi, vumbi huku tuliko. Nisafishie hivyo, usitoe kamba chap chap, nina haraka, naenda dukani narudi. Sikuwa nacheza pale pale. Viatu vyangu vimiko wapi?
kuja hapa akachukua viatu.
amekuja change na change imetoa mimi. Huyu bwana nikamwachia 5,000. Nikamwambia bwana mimi 4,000 nitachukua.
Ndio. Sasa mbona babu?
Hela yangu na viatu, hela mimi nitachukua viatu.
Kwani mzee?
Angalia kwenye gari kama hakuna viatu mule.
Kwenye gari gani?
Ehe, ile pale ile mlokuja nayo.
Mimi nimekuja na
Acha uzushi. Umesikia uzushi mimi sipendi.
mimi nimekuja na nani hapa?
Uzushi mimi sipendi nimekwambia.
Uzushi gani?
Umesikia?
Uzushi gani?
Wakati mimi mwenyewe mzushi kuliko wewe.
Katafute viatu, katafute viatu.
Umesikia?
Mimi nimekuja na viatu hapa. Mimi si nimeacha viatu nikaondoka. Ah, Masai. Si Masai baba yoyo.
Usisogelee kitu lakini. Hii kitu weka mbali.
Hii kitu hiyo utaki kusikia.
Ukitaka niongea na mimi, weka hii kitu mbali.
Hii kitu itaki.
Basi njoo huku, njoo huku.
Sawa. Wewe uitaki. Wewe unasema mimi nina viatu pale.
Si umesema umeona viatu?
Nimeshamwambia mzee mbana ametoa sasa hivi viatu kumba mtu akaenda. Viatu mbili meusi.
Mimi sijaja sasa.
Si ndio huyu amekuja kuchukua?
Mimi sijachukua. Eh?
Mshua si ndio huyu?
Anakuchanganya, anakuchanganya. Wewe nipatie viatu vyangu mimi niondoke.
Ndio huyu.
Utaki viatu, utaki viatu.
Si ndio huyu lakini.
Ndo yeye.
Mimi nimekuachia viatu hapa.
Kachukua na mzee kampa 5,000 akarudishiwa na change akaondoka.
Nimekuachia viatu visafishe, usitoe kamba. Nina haraka naenda dukani narudi.
Chenji alitoa yule mshikaji yule pale. Yule pale akatoa shilingi 5,000.
Kaangalie kwenye gari.
Aliomba kwa kwao akatoa sisi kama 4,000.
5,000 kampa 4,000 afu kamwambia babu kana 5,000 utanipa buku
4,000.
Nyie mna mambo
langu.
Eh, kwamba nitakupa shilingi
yenu, nyie mambo yenu. Mimi hapa viatu
Eh.
buku lako.
vyangu.
Mshikaji akachukua kaondoka navyo.
Mzee unanichanganya. Mimi mwizi vipi? Mwizi vipi? Mwizi vipi?
Ngoja kwanza tumali.
Tukupigia kelele za wizi. Ah, tulia kwanza. Wewe kama mwizi.
Mwizi vipi?
Babu ngoja, babu mwache.
Usitoe kwanza, usitoe kwanza. Wewe
Wizi gani? Wizi gani?
Hebu mwache bwana.
Wizi gani? Wizi gani?
Au ulikuwa na mwenzako? Mwache, tulia bwana.
tulia mwizi. Mwache kwanza.
Mwizi vipi?
Mwache, mwache. Tumalizie bwana story yetu, nenda.
Acha pressure, acha pressure.
Nenda bwana. Oa, nenda mwanangu. Tutafute matatizo.
Sasa niende vipi bila viatu?
Sisi tuendelee na
Tulia babu.
Mimi naondokaje bila viatu?
story zetu. Toka bwana.
Tulia mwanangu, tueleze na mambo yetu bwana.
Wewe tulia kwanza, una matatizo.
Huyu achana naye.
Ongeeni na mzee wenu.
Changanya. Eh bwana, tuendelee na story zetu.
Mnaendelea tu kula karanga hapo na mimi viatu vyangu.
Majibu.
Oya vipi vipi mwanangu?
Ah, basi mbona? Hii
Viatu vyangu mimi nataka kwa mzee. Oya vipi? Mbona mnazozana vipi? Nazozana mimi nikuja kuchukua viatu vyangu kwa mzee hapa.
Hivi vanani?
Mimi si nimeacha viatu vyangu.
Hivi vanani hivi?
Unajua wewe mimi nimekuacha viatu hapo ukaambia buku nikamwambia naenda dukani
Baba
Kwani sikia,
narudi.
baba uliompa sio.
kwani ubaya eh?
Nasikia?
Kwani ubaya nini ndugu yangu?
Nasikia mwanangu? Oya babu.
Ubaya
Wewe
Babu
nini vipi?
uliniambia.
sikiza kwanza pia sasa.
Mimi nimeacha viatu hapa kwa mzee.
Angalia
Nikamwambiaje?
Hawa wote kula na doto.
uangalie usoni hao.
Hawa wote kula na doto.
Corona doto hapo bwana mzee wangu, mimi nimeacha kiatu hapo.
Uliompa sio.
Kwa hiyo umempa mtu mwingine kiatu changu, si ndio?
Yeah. Sasa hawa kula na doto.
Kumbe kuna doto kweli babu.
Ah, wewe umempa kiatu changu mtu mwingine.
Asa wewe kwanza usio wewe unipa viatu.
Ehe.
Wewe unipa viatu huyo hapa.
Na
Wewe mwizi.
mimi sijakupa viatu mzee wangu hapa.
Kumbe sio wewe.
Nimekuja hapa.
Sema babu nini?
So wewe mzee wangu, wewe mzee wangu hujawa makini.
Mwache bwana, mzee.
Mwizi mwizi vipi?
Babu mwache bwana. Mwache bwana, mwache. Wewe ondokeni. Oa, no. Kaushe babu we, kaushie bwana, kaa hapa bwana, tumalizie bwana. Achana naye bwana.
Wewe
Maneno tu haya mwanangu hapo bwana.
Maneno tu hayo.
Mjini hapo mwanangu unapotoka
Babu achana naye bwana.
tulia mwanangu hapo.
Kumbe walikuwa wapo
mzee wangu.
Wewe mjini kitambo mwanangu hapo.
Umesikia wewe mjomba?
Mwache.
Kwa kuchemsha bongo. Ah. Tulia mwanetu bwana.
Chemsha bongo wapi mzee wangu? Wewe umeshindwa kujua tofauti
Achana naye bwana.
Acha naye bwana.
iliyopo.
Wewe babu sikia,
Wewe wote.
aliyekuja kuchukua viatu hapa, aliyekuletea viatu nani?
Babu msamaha bwana. Babu tulia bwana.
Mwanetu babu na kuchemsha bongo.
Babu bwana tulie bwana.
Aliyekuletea viatu nani?
Aliyekuletea viatu hapa nani?
Fresh.
Bwana achana nao.
Ah, basi nyie endelee na kipindi bwana.
Hawa kuna doto mwanangu hapa kuchanganya hawa.
Samahani bwana. Unaona?
Sema wameweza kuwachanganya.
Wachanganya kwa hata mimi nichanganya. Nimekubali.
Babu bwana tuko nao bwana hawa. Mapacha hawa.
Angalia huku na huku.
Eh?
Angalau banana.
Hata wewe.
Hebu wape tano kwanza. Ila hiyo hela usiwarudishie.
Hela hairudi.
Hela irudi.
Hairudi.
Ah, bwana babu, sisi baada ya kujua ashajua.
Hairudi. Hii hairudi.
Babu si ushajua kilo
Bwana irudi tena, ngoja
Ushajua kiroho safi.
safi.
nimuongezee.
Eh?
Ah.
Anaona ongeza jelo chukua nyingine.
Ngoja nimuongezee babu buku hapa, hii hapa.
Tatoa tano basi huko. Toa tano sasa huko.
Wape tano, wape tano.
Uhakika, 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 nakubali.
Nakubali babu.
Tumekukamata hatujakukamata babu?
Ah, hujanikamata.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mimi nashukuru pia tumekutana tumepiga story hapa kidogo.
Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje, ni aje.
Mhudumie jamaa.
Sawa kama kawaida.
Shwari shwari.
Kama kawa.
Ya phone nini?
Hizi bukujelo kuna 2000.
Naona mnapambana na mamaiki manini nini hapo.
Nipo na mwanangu hapa napiga story kidogo, si unajua?
Ah, okay, okay. Chaja vipi mwanangu za smart?
Charger smart ipo 3000, ipo 5000, ipo 7000.
Za smart hizo.
Eh.
Za smart. Hebu nitolee hii nani?
Pepe.
Tolee. Amo zile una amo.
Olaimo.
Oraimo sio nini sijui wewe niangalie niche mimi chaja yote tu lakini ya smart ambayo
Shingapi shingapi?
Kama hizi hapa 5000 5.
buku ngapi? Buku tano.
Eh.
Ah, ba mbona tupiga sana mshikaji?
Amna.
Buku tano hizi magoli?
Ya kwenda hiyo brother.
Mzee nafikiri naye mzee ameielewa headphone ile.
Uhakika?
Eh.
Hasa kama ina chaji mimi najuaje kama haichaji?
Chana naye.
Haiko poa.
Hauna nani za kutestia hapo?
Ya kutestia hapa umeme bado huja connectiwa lakini iko fresh mzee. Najua poa.
Ni test dukani pale fresh. Ni test dukani au?
Eh. Ukipiga piga kuanzia asubuhi mpaka night mzee ukosi 50,000.
Chana naye mzee. Ameshaelewa.
Haina noma.
Mzee umeielewa hiyo au bado na wewe hujaielewa?
Nishaielewa, ndio maana nimeshaijibu kabisa, nishaielewa.
Mungie bwana kijana huyu naye apate jambo.
Hapo fresh, mimi mwenyewe hapo nimefurahi mwana mwamba.
Kila safi.
Tuko pamoja bwana.
Baridi mwanangu. Mimi nitamuongezea buku kwa hiyo itakuwa buku mbili imeisha hiyo.
Baridi. Baridi mwanangu. Ah, na nimeshukuru sana mwanangu hizo kwanza.
Safi zenyewe lakini mnisikilize kwanza nisikie.
Yaani ngoja nikuwekee kitu
Hebu play hapo nisikie yenyewe.
zenyewe mwanangu.
Yule mwamba mbona simuoni au ndo kaita ugaigai? Yule mwamba.
Si huyu hapo?
Ah, ndo huyo mwenetu eh.
Ah, yenyewe. Kitu iko. Wewe mpe hiyo mimi nitamalizana naye.
Kwa mnaojiana au? Mko mnaojiana au?
Ah, nipo nayo.
Ah, so naweza kaulizia biashara labda.
Ura paongea.
Eh, niambie mzazi.
Wewe vishi charger za smart
Ndo wewe.
Android. Ziko wapi?
Lakini si ndo ulichukua ile pale umeenda kujaribu?
Kuchukua nini?
Ile charger.
Hii hapa buku hii.
Poa mwanangu.
Eh. Hii hapa mwanangu.
Charger za smart.
Ya headphone hiyo. Fresh hapo.
Poa mwanangu, hapo gudi gudi.
Au tuendelee kubonga kidogo hapa.
Hapo gudi gudi mwanangu, kama tunaenda kubonga tunabonga tu.
Hapo vitu vinaenda.
Huyu si ndo mwenetu aliochukua chaji kipindi
Wewe si
Huyu ndio mwanetu.
kile?
umechukua chaji hapa ukasema unaenda kujaribu pale.
Chukua charger, imechukua charger saa ngapi hapa? Eh?
Ah, umechukua muda
Au kama mtaki tufanye biashara mseme. Sio lazima nifanyie hapa biashara.
Mzee, kwani wewe umempa chaji? Ngoja mzee usiondoke, wewe umempa chaji nani?
Nimempa mchizi hapa. Wewe
Muelezee.
Ah.
chaji yangu iko wapi sasa?
Chaji yako vipi?
Ambao nimekupa.
Mimi nimepita hapa. Simu yangu ikawa naona kama imeisha chaji, sawa. Nikaona subiri kwanza.
Mimi kwa macho yangu mimi nimekuona kabisa umekuja hapa jamaa nisikize basi.
Ah, wewe kuniona mimi sio tatizo.
Ukamuuliza kwamba unatumia chaji ile ya kuchajia moja kwa moja ipo?
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba mimi mwizi au? Mimi ngoja niwaache, mimi ngoja niondoke.
Ukashika hizi, ulivyoshika hizi.
Subiri kwanza, mimi ngoja niondoke.
Oh, sikiliza.
Kwa sababu mnaniuzia kesi.
Nyinyi muelewane kwanza.
Tupe chaji yetu kwanza tuondoke babu. Wewe umechukua chaji umeenda kujaribisha unasema.
Nipe chaji yenu. Mimi ngoja niondoke, mimi sijachukua kitu hapa.
Ila mwanangu
Chaji.
Oya mwanangu wewe, huyu ni mchizi huyu anatuzingua.
weka vipi ungemrudishia tu chaji yake kwa
Mimi
Au
sababu
nawazingua vipi? Oya,
vipi bwana?
wewe ungemrudishia tu chaji yake.
basi mimi ngoja niwaache bwana fresh.
Yaani
Mimi ngoja niwaache.
Njoo kwanza, njoo.
Yeye endeleeni kunini?
Njoo kwanza, njoo.
Yeye endeleeni kufanya.
oh amani, ujue mwanao anahangaika huyu hapa kwanza mwanangu nikushuhudia mwanao anahangaika.
Sasa mwenyewe from nowhere.
Kama anahangaika mwanetu, inatakiwa tumuungie.
From no vipi?
Oya,
Sikiza, hapa cha kufanya solution.
Tolea simu.
Sio kesi.
Hii sio kesi, ni maelewano.
Wewe mpe hiyo 5,000 yake basi.
Kama
Sasa namba 5,000 vipi sijachukua chaja?
sasa sikia.
Umeniuzia hata chaja, sijauliza hata bei ya chaja sasa.
Unasikia? Baridi kaka, kwa sababu kama umesema hujachukua poa. Namwachia Mungu. Wewe unasemaje mwamba?
Au utamwachiaje Mungu?
Yeah.
Vitu vingine sio vya kumwachia Mungu mwanangu.
Subiri kwanza. Mimi sijachukua kitu, unanilaumuje?
Hivi ni vitu vidogo tu, unajua.
Mimi na imani, yani nimekuona live mwenyewe umechukua jamaa kwanza uliulizia charge smart
Umeona mimi nimechukua chaja yake hapa? Umeona mimi nikichukua chaja ya mtu?
Si huyu hapa.
uliuliza charge smart.
Hii?
Umeona mimi nikichukua chaja ya mtu nakuuliza?
Ah.
Oa!
Subiri kwanza, umeona mimi nikichukua chaja ya mtu?
Ah. Ah.
Subiri kwanza, unaona kama nikichukua chaja ya mtu?
Ah. Hii.
Alafu usije, yani sikia, wewe usije ukamwita mtu mwizi.
Hii. Ngoja basi tulia. Hey, samahani, samahani kaka.
Usije ukamwita mtu mwizi.
Samahani. Tusamee, tusamee.
From nowhere unamuita mtu
Hii.
Ila mwanangu mko pacha mwanangu.
Samahani bwana, tusamee. Hii tumefanana nyie.
Bei sio mbaya lakini naona kwenye nani haisomi fresh.
Eh?
Yaani umesikia? Usije ukamwita mtu mwizi tu kirahisi rahisi.
Ni aje? Basi sasa, sio hatukujua.
Mwanangu wewe samahani.
Alafu tena wewe mwenyewe ulikuwa unachongea kabisa.
Basi rudi.
Samahani, ndio maana nimesema sisi hatukujua. Sababu mimi nilikuwa nazungumza na washikaji na
Sio fresh.
Kulikoni washikaji ni aje hapo?
Mwanangu, ila mimi
Oa.
Hata wewe.
mwenyewe mwanangu nilivyomuona huyu mshikaji na wewe.
hii
Sasa wewe utamlaumu
Yaani hata kama ungoja nikwambie kitu.
Vipi?
Huyu kama anafanya tukio na kama
vipi mtu?
Sasa basi mwanangu
wewe dakika sifuri mwanangu.
Ah,
Changamoto gani?
tusamee,
Wewe
Changamoto gani?
tusamee.
tusamee.
sio tusamee wewe.
Tusamee. Oya mwanangu wewe.
Usije
Yaani huyu jamaa akafana sana na wewe.
kweli.
Unaona sasa?
Kivipi sasa kivipi?
Sasa alipokuja hapa kuchukua chaji mimi nimemwamini kaenda kujaribisha pale.
Washikaji, sije mimi nasema hivi.
Sasa hebu angalia jinsi mlivyovaa.
Hebu angalia.
Umesikia?
Sema umemkosea mwanangu.
Sasa mtoto
Msikia, usije ukamlaumu mtu au ukamuita mtu mwizi tu kirahisi rahisi.
Ah, jamaa fanana.
Sikia mwamba, tusamee mwanangu.
Wewe unasema tu samee kirahisi. Hivi ungetokea tu akasikia wakanipiga mimi kama mwizi.
Mimi ndo maana mimi mwenyewe nikasemaje mimi namwachia Mungu.
Kweli alisema ali.
Unaona? Mimi nikaona bwana nikaushe.
Ukasema kabisa mnachangia nipeni sio 5,000 si nini?
Ah, na mimi nikampinga vitu vingine sio lazima umwachie Mungu.
Sema nini? Tusamee mwanetu kwa sababu sema na nyewe mmefanana, nyewe mmefanana.
Mwe mnaangalia content.
Eh, bwana mwanangu.
Oa.
Ah, mimi niko nao bwana hawa. Tuko bwana. Ah, bwana niko nao mzee wangu kajaa.
Yaani wote mko pamoja yani.
Wewe umejaa.
Angalia wanangu ile.
Ila wanafanana.
Mwanangu wa mapacha.
Jinsi ulivyotokea wewe. Wewe ulikwenda hivi, alivyokuja huyu. Moja kwa moja ndio yeye yani, hamna hata mpinga, angalia uchebe, angalia kila kitu, angalia Yani kiangalia uchebe afu mikato.
Uchebe kama wote.
Yani kwa bright mwanangu.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Hii sehemu ulianzaanzaje? Kwa wewe yani kwa yule ambaye anakutazama ulianzaje? Ulianza labda na mtaji wa shilingi ngapi?
Mimi nipo nakula tu mahali hapa.
Kwa kweli kwa mimi hapa bado ni mwajiriwa. Kuna mama yangu ambaye ndio yupo, kwa hiyo tunafanya bosi wetu.
Nipo nakula mahali hapa. Amerudi saa hizi kivipi?
Ungetoa hichi?
Maana muda hamna.
Ami si cha kwangu umeniletea hichi baba. Tunaona wana rekodi sio wanafanyaje hao?
Watakuwa shaondoka chana. Kwema.
Kwema.
Poa mwanangu.
Poa poa.
Mimi naitwa Motown Sanya, wewe unaitwa nani?
Naitwa Tom Charles.
Au unapenda ubwabwa wewe?
Hamna. Hamna. Kweli.
Niacha msosi hapa nikapokea simu inakuwa.
Sijamaliza kula.
Eh? Eh? Nimeacha msosi hapa, sijamaliza kula. Mimi sijamaliza kula msosi wangu sasa unamwagaje mamangu?
Ulikuja kula hapa?
Kwa hiyo umeumwaga? Mama uko umeshaumwaga kabisa. Eh?
Kwani wewe uko na huyo?
Kwa hiyo umeshamwaga msosi.
Wewe upo na yule kwani?
Eh?
Wewe upo na yule? Si ndugu yako?
Huyu jamaa kuja kula hapa.
Ah, shanchanganya. Hawa wanafanana eh?
Eh?
Hawa wanafanana wale
Unakuja kula
Wako wawili eh?
Si unaona naona wako wawili mtu.
papa msosi.
Yule na ndugu yake.
Ah.
Kumbe jamaa nao umekuja kula papa. Mimi naacha msosi hapa.
Amina njoo, njoo.
Njoo.
Eh? Mimi nimeacha msosi hapa.
Wewe unaniambia mimi dishi linayumba.
Sasa sio
Si unaona kumbe wako mapacha? Si unaona? Si unaona wako wawili hapo wanafanana kama Ah, mnatufanyia makusudi bwana, sio binadamu.
Kwa hiyo kumbe ndio maana umemwaga msosi wangu. Eh?
Wewe kaka, hem simama.
Na wamevaa sare. Hivi uone au? Wamependeza lakini. We.
Eh?
Nimewapenda ghafla.
Mimi sijajua kama amekuja kula hapa huyu.
Unaona?
Kumbe ulikuja kula hapa?
Mmoja kaelekea kula mwingine namuona anaingilia hapa.
Sasa nakutafuta sikupati na nini?
Mimi nakuuliza kaniambia umevurugwa.
Kwa hiyo ndo maana kumwaga msosi wangu kwa sababu unajua ushakula.
Wewe ule chake.
Aliyetoa hela yupi?
Wewe umepokea hela nani? Wewe umpokee, wewe si ndio umepokea hela?
Nimepokea lakini mmefanana sana. Alonipa hela nani? Semeni ukweli. 2000 kanipa.
Yaani nani kampa 2000 kati ya nyie?
Wewe ndo aseme alipokea hela.
Mimi mwenyewe sijui sasa.
Alikuagiza maji nani?
Mimi nakumbuka ni wewe.
Mimi sijaagiza maji.
Kaka wewe umeagiza maji.
Wewe waliokula kwako nipe hela yangu mimi hapo mambo mengine yaendelee.
Hivi ni mimi na mimi nimekula.
Eh, mimi napokea pesa.
Sasa hawa si tuko nao bwana.
Kuleta maji. Wewe ndio useme.
Maji shilingi ngapi?
Mama kawalea vizuri.
Ya baridi sana.
Unaweza kufunga.
Mimi amenivuruga kwani kwa sababu nimepewa 2000. Hela ya chakula. Alafu namuona mmoja kaelekea kule nakaa kidogo. Naona mmoja katokea huku. Mimi nikamuuliza huyu rafiki yangu nikamwambia Amina, aambia toka asubuhi uko sawa umevurugwa. Sasa kumbe mko patch, mko twins.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Sema hii sifahamu.
Hivyo
Te amo. Baby. Mon amor.
Hakuna mwingine utamsikia
kwenye masikio yangu, hakuna mwingine wa kumwona kwenye macho yangu.
wapi
Ni bebe, ni bebe, nimekuacha tabani. Ni gege, ni gege, ni kwako tabani.
Hey, mi amor, nikuite jina gani maha? Mon amor.
Hey, mi amor, nikuite jina gani ma mon amor. Hey, mi amor, nikuite jina gani mahabuba lazizi. Mon amor, yeah, mon amor.
Kanda kwa sindifo,
Unavyonipa never seen before.
Wengine wa nini? Oh la la la. La la la, never seen before. Tuwe wote mpaka kifo, madonda embe wa nini? Oh la la la.
La la la, kwenye joto ni bebe, uwe mwidi ukumbate, kwenye uwe ni kinge, niwe mwavuli, bebe ni bebe, niko tabani.
Nigege nigege,
kwako tabani.
Oh. Mi amor, nikuite jina gani babe? Ani bu mo namo.
Yeah. Mi amor, nikuite jina gani mahabuba laziz. Mon amor, mon amor.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mimi nishafanya kile ambacho nilitakiwa kukifanya kupitia Wasafi TV. Nafikiri umeenjoy sana show na nafikiri pia muda wako ambao umeutenga kwa ajili yetu sisi hatujauharibu. Umefurahi lakini pia umejifunza. Mi kabla sijamaliza kwamba unakumbuka show ambayo nilifanya na wale mapacha wengine na nikamuoji mchizi mmoja ambaye alikuwa anauza miwa.
Nimempa 9,000 kwa sababu
Ah, wewe yani ulimpa shilingi ngapi?
10,000.
Anazingua, nipe chenji yangu.
Ah, kuna mwingine amenifuata pale, yani hivyo hivyo mapacha, nikafikiri mapacha kwa sababu amenikuta pale, ingia chenji yangu.
Unanivuruga, mimi niko peke yangu, mimi kama mimi unaniambia peke yangu sikuelewi brother. Unajua jua kali tusije kuharibia na siku brother.
Kweli mwanangu, sasa inakuwaje?
Poa basi fanya faster nipe change yangu nisepe.
Basi subiria mpaka niuze ndo nikupe kwa sababu sina nyingine. Nitafanyaje sasa?
Paka uze. Sikia. Naona tunawekeana muda mrefu hapa. Anazingua, nipe hela yangu. Anipe hela yangu, anajitia sasa elewi, kasema kamuona mtu kama mimi saa ngapi? Dharau bwana. Hizi dharau bwana. Hebu nipe changu nisepe.
Chukua.
Ah, nitachukua na ichange yenyewe hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kurusha kile kipindi, kuna mtu ambaye mshikaji wangu anaitwa Ray, alivutiwa na ule jamaa akasema, bwana Motown, mimi na chochote kitu nataka nimpe mwanangu, kwa sababu nimemuona mwana ana haso na nataka niongezee chochote kwenye biashara yake. Kwa hiyo mimi nilifanya hiki ambacho unaenda kukiona sasa hivi. Uko fresh lakini?
Ah, mimi niko fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa yani.
Sikujua kama nitakukuta hapa kwa sababu sikuchukua hata namba yako, kwa hiyo yani sikuwa sielewi. Baada ya pale tukasepa na wewe ukaendelea na mishe zako.
Ah, ni kweli kwa sababu unajua maisha kama hivyo unakuta unazunguka zunguka, si hatuna sehemu maalum ya kusimama. Kwa hiyo siku ile mlinibahatisha nilikuwa nimesimama pale nini fresh. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo tena umeniona, sio mbaya.
Mwanangu, tulivyofanya nawe kipindi, kuna mwanangu mmoja mshikaji wangu aliguswa kwa namna moja nyingine, akaniambia Sanya, mimi nataka nimsupport huyo mwanangu kwa kitu kidogo ambacho mimi niko nacho.
Kwanza nashukuru. Alafu kuna kitu kingine, kwanza nafurahi sana, yani kiasi kwamba nimejikuta mwenyewe katika biashara hii. Wengi wanajua, ah, mwanangu tumekuona kwenye TV, tumekuona. Basi nikaa kama vile nimekuza lile jina ni.
Au vipi?
Yani mwenyewe nimependa kwa kweli.
Penda au sio?
Nimependa sana.
Sasa mwanangu, sisi tunakukabidhi hii hela hapa. Hii ni hela yako ambayo mwanetu ametupa sisi tukukabidhi wewe.
No. Kwanza sijui hata Mungu mwenye, yani Mungu mwenyewe ndo atawalipa. Kwanza maisha jinsi yalivyokuwa magumu, yani sikutegemea kama nitakuja kupata hela kama hii. Yani kwanza hapa, yani hapa nishafikiria mbali kwa sababu nilikuwa nikienda mzigoni pale nachukua mizigo miwili mitatu, yani mpaka hapa nitachukua mizigo hata 10, nitatulia sasa kwenye biashara.
Kabisa. Basi mimi nashukuru mwanangu. Huyo anaitwa Ray Balanga ndo aliniambia mwanangu Sanya nataka umpelekee mwanangu na mimi kiroho safi, nikasema nakubless mwanangu.
Da, asante sana mwana.
Mimi nakutakia kila la heri mwanangu.
Da, asante sana.
Shukrani.
Da, asante.
Bwana fresh, mimi naitwa Motown Sanya. Mwanangu hapa nilifanya naye pindi, lakini mwanangu mwingine kutoka USA Ray Balanga akamuona akaniambia Sanya, mimi nataka nifanye jambo na mwanangu. So mimi nimefanikisha kile ambacho mwanangu Ray ameniambia na nimemletea mwanangu, na naamini itamsogeza sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Hii ndio maana halisi ya nembo ya mtaa, kitaa kinamishe kibao. Na wanangu wa mtaa ndo hayo. Alafu ile kitani wapo wanaotaka kutoboa, ndo hao tuna support kwa namna moja ama nyingine.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Nakukumbusha kwamba pindi la hivi ni kweli ndo pindi la mtaa, na nembo ya mtaa yupo kwa ajili ya wana wa mtaa, au vipi bwana? Lakini nakukumbusha kwamba tumia Wasafi Beti ili uweze kubashiri michezo tofauti tofauti na upate pesa mingi kupitia Wasafi Beti. Mkwanja kila beti ndio sehemu pekee ambapo wewe unatengeneza mikeka michache afu unapata mapene mengi. Lakini ukiachana na michezo ya mpira wa miguu, lakini kuna kasino au vipi bwana? Yaani kuna michezo kibao, yani kuna michezo ile ya papo kwa hapo, yani unashinda hapo kwa hapo, majackpot ya kutosha. Tukutane tena next time. Motown Sanya, nembo ya mtaa, Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori, nguo kali za kijanja classic kabisa. Unakosaje? Abdi Shuzi, miguu mikali OG kabisa. Unapata viatu vya Kinyamwezi kutoka kwa Abdi Shuzi. Behind the camera Baba Nahia. Leo tulikuwa na mtoto kutoka kwenye Refresh analalamika sana kwamba mpaka sasa hivi kwa nini hatujala. Anaitwa Duja Boy, Baba Asadi. Ah, Jako Derevali Kanuna. Wachobi Dar es Salaam. Chuma leo yupo ampata tatizo kidogo.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.